Huo ndio msimamo wa chama chetu, na hayo ndio maazimio ya kamati kuu ya chama chetu. Na la mwisho, nilikuwa nimeliruka hapa, kamati kuu inasikitishwa na kauli zilizotolewa na rais siku ya tarehe 19 mwezi Mei wakati wa uzinduzi wa sera ya nchi ya mambo ya nje ambazo zimekosa weledi wa kidiplomasia. Tunamtaka rais kubadilisha na kusahihisha kauli ile, maana tunaiona itachafua hali ya hewa na umoja na mtangamano ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki na kwa nchi majirani zetu, kwa sababu hatuishi peke yetu duniani hapa, tunategemeana. Wala mtu asiwadanganyeni. Hao watu ambao hawezi kutengeneza hata pini wanampigia nani kifua hapa? Hatuna hata kiwanda cha pini, yani tukifungiwa toothpick tu hatuna, made in China. Hasa ukiwaona wamesuti wanaongea na kutishatisha, wanalindwa na vyombo vya dola, utafikiri wana uwezo. Hamna kitu. Wana uwezo kututisha tu sisi, kutuumiza sisi tusiokuwa na vyombo vya dola, lakini wanaiharibu nchi. Na nyie vijana ni wajibu wenu, mna kesho nyingi, msikubali mtu asikutishe kwamba utapoteza si chuo. Chuo hakijawahi kuwa uhai wa mtu. Kuna watu wameondolewa chuoni na wakarudi wakasoma. Someni historia za watu wakina Malcolm X, walinyanyaswa, wakakamatwa, wakawekwa gerezani na akasoma akiwa gerezani na akaja kuwa mtu maarufu. Hakuna mtu anashikilia destiny yako. Mungu peke yake ndio ameshikilia uhai wako na destiny yako. Kwa mtu asikwambie mimi ni VC, siko, ili mradi huvunji sheria, ili mradi hutoki nje ya sheria za. Na ni ajabu kwamba kwenye nchi hii sisi wapinzani ndio tunaikumbusha serikali kufuata sheria. Ni nchi ya ajabu hii. Nchi zingine wapinzani ndio wanaambiwa na serikali fuateni sheria. Sisi tunaikumbusha serikali ya CCM kuacha impunity na kufuata sheria, ingawa ni sheria mbovu. Kwa asanteni sana kwa kunisikiliza. Mambo mengine tutajadiliana katika hatua za baadaye, na mimi nawaahidi sitaondoka hapa mpaka tumalize kongamano. Kuna mengine tutasema zaidi. Mungu awabariki sana. Asanteni kwa kunisikiliza.